Yeye anaomba abadilishe kwanza muonekano wa ile eneo lote. Yes, amesema atafunga makizi. Makizi ni zile tenti za kisasa. Unaweza ukaifanya kwa muda gani?
Ikia tu hivi siku 3 tu.
Mtazamaji wa Swahili Media, leo Juni 14, 2026 tumefika tena katika kanisa la Mchungaji Salome Kikoti ambaye ameendelea kugusa mioyo ya watu wengi kufuatia kitendo chake cha kishujaa cha kumwokoa kijana Kelvin aliyekuwa katika hatari ya kuuawa na wananchi mara baada ya kutuhumiwa kwa wizi. Tukio hilo lililovuta hisia za Watanzania wengi limeifanya huduma ya mchungaji huyo kuendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa watu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Katika ziara hiyo, wageni mbalimbali walifika kanisani hapo wakiongozwa na mwanadada Resti Bura kutoka Dar es Salaam ambaye alikabidhi rasmi michango mbalimbali iliyotolewa na Watanzania wenye mapenzi mema kwa ajili ya kuunga mkono huduma hiyo. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Kikubwa ni agizo tu la Mungu, vision au maono ambayo Mungu ametuonyesha ya kubariki eneo hili la Ngarenaro. Na kubariki huko ni kujenga nyumba ya Mungu au kusapoti ujenzi wa kanisa la Bwana. Na najua mwaka ujao mwezi kama huu tutaongea kitu cha tofauti, kwa sababu ujenzi sio kitu kirahisi. Inawezekana maybe tusikamilishe, lakini tukavusha kwa asilimia kadhaa, na baadaye Mungu akiwezesha tukaweza kumaliza kabisa ujenzi. Sio kitu kidogo na sio kitu kirahisi, na nadhani peke yangu sitaweza, na ndio maana nikawashirikisha marafiki zangu hapa Arusha, nikawashirikisha na wafanyabiashara mbalimbali, nikamshirikisha Mungu, tukaomba na tukaliweka hili jambo wakfu, lakini pia nikamwita na mtu wa serikali hapa ili tuwe pamoja kuweza kusongesha jambo hili mbele. Mimi kama mimi na familia yangu tumesema tutoe sadaka ya kuweza kufungua jambo hili ambalo hiyo tumeisema tutamkabidhi mama leo. Tutamkabidhi shilingi milioni 1 ili tuweze kwanza kufungua hii. Mimi naita ni kama fundraising ya kuau harambee ya kusonga mbele, lakini pia na yeye ana kama siku zote huwezi kuwa mtumishi bila kuzalisha chochote. Watoto watakula nini? Ana biashara yake ya mito hiyo, naomba iende upande huo, upande wake personal, ili endelee kumnyanyua kufanya hii kazi. Sio jambo rahisi, lakini kuna marafiki ambao tuliongea nao Dar es Salaam pia wamenipa pesa. Nimepata mchango leo asubuhi kutoka kwa MC Lina, dada yangu anaitwa MC Lina, ametuma milioni 1. Siku moja niliingia live nikaomba, zimeenda, na rafiki yangu Rena pia ameongezea shilingi 300,000. Tumepata hapo milioni 1,500,000. Yes, kwa hiyo hiyo pesa na ukichanganya na MC Lina, ukichanganya na mimi, tunakuwa tumepata kwa kuanzia milioni 3,500,000. Kwa kweli sio mbaya. Kuna dada mwingine aliniahidi huko Arusha, naona sijamuona, lakini aliniahidi atanipa 500,000. Kwa hiyo na yenyewe akiwakilisha itaendelea kuongeza nguvu. Lakini kitu kikubwa sana, kwanza naomba nimkabidhi mama hiyo pesa. Ya, hii sasa ni nimesema tumkabidhi mama mwenyewe. Ndio. Lakini pia hiyo nyingine ambayo ninayo, baada ya kushauriana na wenzangu, tumesema tuendelee kubaki nayo ili iwe kama kianzio cha harambee ambayo inaendelea. Kwa sababu nikisema nizitoe pesa zote tunapunguza nguvu na hamasa. Hiyo ndio hamasa ambayo tunaisimamisha sasa ili tuweze kupata kiwanja au na baadaye hapo. Na nadhani kuna mtu mwingine aliniambia atatujibu kesho, ni mtu ambaye anafanya ujenzi pale Dar es Salaam. Wengine wanaweza sitoe pesa wakatoa materials ili mwaka ujao tarehe kama ya leo tuongee tofauti. Ndio. Lakini pia tumepata kitu kikubwa sana kutoka kwa dada mmoja anaitwa Posh Event. Nadhani mnamfahamu hapa Arusha. Jana tulienda kukutana naye. Posh akasema hivi, yeye anaomba abadilishe kwanza muonekano wa ile eneo lote. Yes, amesema atafunga makizi. Makizi ni zile tenti za kisasa ya 6 kwa 12. Analo jukwaa zuri la kisasa. Kama mama utapata space hapa. Kama sio hapa, labda sijui tuongee na mheshimiwa diwani kama mna open space ambayo inaweza ikawa accumulate watu hapa. Kama hakuna, tunaweza basi tukasema ni hapa, labda kuwe kuna ongezeko, maana hiyo makizi hapa haiwezi kufiti. Lakini pia akasema atatengeneza kila kitu hapa. Anasema yani ndani ya muda mfupi atakabidhi Muonekano mpya wa hili eneo. Pigie dada Poshi. Naona nimeshapata brief ili awe kwenye line na tumemwambia kama atakuwa kwenye line. Ndio. Na habari Daposhi?
Salama
Mzima. Asante. Kama tulivyozungumza jana, niko hapa kidogo kwa kanisani. Nilikuwa nataka utuambie yale ambayo ulituelekeza ili tuendeleze kufacilitate kile ulichosema.
Okay. Kama tulikuwa tumeongea tunahitaji space ambayo itakuwa 6 kwa 12 ili kuweza kuweka hicho kitu. Kwa hiyo kutakuwa ni tent ambayo we use them as temporary kwa sie, lakini kwa kanisa tukiiweka ni space fulani inaweza ikatoshea kufanyia ibada kutokana na maelekezo na kile kitu nilichokiona kwenye picha zenu pale. Kwa hiyo nikawa nimesema naweza kuweka hiyo tent, alafu tuweke stage, tuweke na carpet mahali pawe smart kabisa pamoja na podium.
Ndio.
Then ambacho tunaweza kukifanya, tuta decorate hilo eneo la kanisa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Amina, amina. Nashukuru sana Daposhi kwa maelekezo ambayo yamejitosheleza, lakini unaweza ukaifanya kwa muda gani?
Hicho kitu tukipewa next week, ikia tunahitaji siku 3 tu kufanya press hour.
Siku 3.
Nilisema tufanye hilo kwa sababu nafikiri wanahitaji sehemu ambayo ni permanent. Baada ya hiyo kuja sasa ndo kuanze kampeni zingine, lakini kwa sasa na kama mahali panajitosheleza vizuri, hicho ni kitu ambacho tunaweza tukakifacilitate na kikawa.
Nimesikia tu, siwezi kutulia, nimeona nikushukuru, nikuombee Mungu akubariki, akupe kipimo cha kujaa na kusukwasukwa hata kumwagika. Mungu akutokee, akupe kibali Tanzania katika jina la Yesu. Amen. Kabidhi majukumu yote kwa habari ya ujenzi wa kanisa, kwa habari ya ununuzi wa kila kitu, kwa habari ya kanisa, kununua kiwanja, kujenga kanisa, tutasaidiana. Hata nikipata mtu ambaye atasema namhitaji resti kwa ajili nataka kuleta matofali, mara moja nitaleta hiyo habari kwako na utatusaidia kusimamisha hili kanisa hapa Ngaranumbe. Nilikuwa namwambia mchungaji kuna simba jike. Haleluya! Mungu ameleta simba jike Ngaranumbe kwa ajili ya kusimamisha kanisa Ngaranumbe, nami nimemkabidhi majukumu yote kwa ajili ya kusimamisha hili kanisa kwa ruhusa ya mchungaji wetu kiongozi, na Mungu wa mbinguni awabariki.